Bwana, nimekuja kumwangalia Peter Shalulile. Peter Shalulile, unaambiwa unapomzungumzia Peter Shalulile ni icon ya ligi yetu. So far kuna Yanga alafu na kuna Peter Shalulile. Ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona huyu ni kivutio wa ligi yetu. Tumekuja kumwangalia leo live.
Sawa, tukiachana hilo, siku ya jana bwana ilikuwa ni siku yenu. Ilikuwa ni siku ya furaha, lakini wanasema bwana mchanga, kitumbua kiliingia mchanga. Pacha, kwanza pole pole kwa siku ya jana.
Asante sana bwana.
Ilikuwaje bwana?
Ndugu yangu Anodi, mimi nilisikitika zaidi niona mashabiki wenzangu wote wanakwambia Doumbia hafai. Yaani leo hii mashabiki wa Simba wanamkataa Doumbia. Mimi si ndo mtu wa kwanza kusimama kwako Anodi, niliwaambia huyu Doumbia ni mchezaji ambaye kasajiliwa kimiemko. Mimi si niliwaambia kwamba Doumbia ni mchezaji ambaye hana uwezo wa kucheza kwenye timu yangu. Huyu Doumbia unaweza kuona ni mchezaji ambaye hana control. Unapomzungumzia Doumbia ni forward ambaye ametoka kwenye timu ndogo. Mimi nilisema huyu Doumbia ni mchezaji ambaye wa 10%. Mashabiki wote wakanibeza, wengine wakanitukana. Wakasema, wakamuita Victor Osman, eh?
Osman.
Wakasema huyu ni Victor Osimhen. Walimtukuza huyu mchezaji. Lakini jana nimeona mashabiki wote wanalia, wanasema Doumbia hafai. Wanalilia nini? Mwache Doumbia tuue. Mwache atuue Doumbia. Ndugu yangu, waambie mashabiki wote wa Simba, huyu Doumbia ni mchezaji ambaye anatumia mguu mmoja.
Sio yote.
Doumbia anatumia mguu mmoja tu wa kulia, ule mwingine ni wa kupandia kitandani. Ni mchezaji wa kawaida sana, wa kawaida mno.
Sawa, ukiangalia na jana kichwa kwamisha sasa mpaka mnashindwa kupata furaha ya moja kwa moja wana Simba, ilikuwa nini?
Kama unavyoona timu yangu haina wachezaji bora. Basi kuna baadhi ya mashabiki zangu wa Simba wanawasifia wachezaji, lakini kwa ukweli kabisa hawa wachezaji wote sio wa kawaida. Timu yangu mashimo ilionekana mapema. Tokea tunacheza na Jamusi, tulicheza na nani wale wengine? Kagame kule, Mogadishu. Timu ilionekana. Na ndio maana jana mimi nikaona kuna jipya ndani ya timu yangu. Unaweza kuona kuna mtu anasema kwamba jana tumeweka mtego. Tumemtegea nani? Haya, jana tumetega Mogadishu, tumefanyaje? Na ndio maana nakwambia tumetega, yani tutege Simba ifungwe. Yaani tuko tayari sisi tufungwe, tunatega, tunamtegea nani? Tarehe 12 sio mbali.
Sio kwamba ni mbinu hizo mwalimu ameficha silaha ili watu wasizigundue.
Ndugu yangu Matole, ambie mashabiki wote wa Simba, jana tulikuwa uwanjani hapa. Jana tulikuwa VIP. Hawa wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wote hawana uwezo wa kuchezea timu yangu. Unaweza kuona hii dirisha la usajili, wachezaji tuliowasajili hawa. Huyo Karesto ni machachari, sio hatari. Haiwezekani kama Karesto, kuna baadhi ya watu wanakwambia ni mchezaji mzuri. Karesto amecheza, ametoka kwenye timu almost timu 5, ametolewa kwa mkopo. Mchezaji bora hatolewi kwa mkopo. Na ndio maana nakwambia, waambie mashabiki wote. Nimefurahi nimemwona huyu mwalimu amerudi ndani ya timu yangu.
Lakini kwa njia ya picha.
Na ndio maana nakwambia mimi ukiniwekea mwalimu na Doumbia nitaenda na mwalimu. Ujio wa mwalimu huyu Doumbia hatocheza kabisa ndani ya timu yangu. Hana uwezo wa kumweka mwalimu benchi Doumbia, ni mchezaji wa kawaida mno.
Sawa, lakini yote kwa yote tumeona katika sajili ambazo zimefanyika katika klabu yako, pengine ambayo imekufurahisha ni ipi?
Hiyo sio mimi tu. Hata ukimchukua mtoto mdogo leo. Of course hao wenzetu Yanga wamesajili ma quality player, na ndio maana unaona umma watu kama huu, watu wote wanaenda kuangalia ma quality player. Kuna watu hata sio watu wa mpira, lakini leo hii wanaenda kutalii kumuona Peter Shalulile. Ni mchezaji pekee ambaye anaweza akafunga hewani na vile vile akashangilia hewani.
Ndio kimekuleta kwa ajili ya kuangalia Peter Shalulile.
Kabisa, tushamzoea kumuona Peter Shalulile, kumuona kwenye TV, lakini leo hii tutamuona live. Haitoshi, sio Peter peke yake, tutamuona huyu Ngoma, tutamuona yule Sheture, na bado tutaona wachezaji, kuna Alan Okello. Maana nakwambia unapoenda kuangalia mechi ya Yanga, sasa unaenda kuangalia wachezaji ambao wana thamani kubwa kwenye NBC Premier League, hususan kwenye bara letu la Afrika.
Wewe umefuata furaha hapa.
Kabisa, unaambiwa unapoikosa furaha sehemu fulani, ifate sehemu ilipo. Timu pekee ambayo inaweza ikatuheshimisha, timu pekee ambayo inaweza ikatupa furaha hususan katika nchi yetu ni hawa wananchi. Hawa wana timu bora kuliko sisi. Unaweza kuona leo hii, jana unaambiwa, mimi binafsi ukiniuliza ni bora tungefungwa na Polisi Tanzania.
Sio kufungwa na Polisi Kenya. Kwa sababu tunavyojua Wakenya sisi kwa namna moja au nyingine wanatumaindi, wameenda kutuzalilisha nchi yetu. Na nakwambia leo hii Young Africa wataweza kutufutia ile dharau ambayo tuliletewa jana.
Sawa, tumemsikia bosi jana anazungumza kuhusiana na mipango alionayo. Kwanza kabisa anataka kuleta kombe la klabu bingwa. Pia anataka kujenga viwanja 6. Pengine umemwelewaje kwanza mazungumzo yake?
Kwanza anze kuleta quality player. Huwezi kuanza kuhesabu 10 wakati hujaanza kuhesabu moja. Alituambia kwamba anatuletea Faisal. Faisal yuko wapi? Mimi nitegemea mashabiki wote tungeungana. Tungesema bwana uliposti kwamba utamleta Faisal, Faisal yuko wapi? Ndugu yangu wa Matole, jana wote tulikopo uwanjani hapa. Kuna taa zilizimwa almost dakika 10. Sisi tukajua pale kwenye taa tutamuona Fei ama tutamuona huyu Mayele au unaweza tukamuona nani yule ambaye tuliomtangaza yule winga wa Mamelodi nani yule Pestau. Tukajua kwamba tutaona wachezaji watatu, mashabiki wote tulikaa na hamu kubwa, tukaona leo taa zimezimwa, kuna tukio kubwa hapa. Mara kidogo tunamuona kuna dada anaimba na wale wanasema huyu anatuchukuliaje? Huyu Mudi anatuchukuliaje? Jana nimemsikia anasema kwamba pesa ziko benki. Brother, ndio maana nakwambia unaponiuliza mimi uongozi wa Yanga ni bora ukilinganisha na uongozi wetu sisi. Bosi haongei sana. Ndio maana mimi napagawa sana kumuona huyu GSM anaposema Yanga bingwa. Anafanya kwa vitendo. Unaweza kuona analeta ma quality player. Tumemwona Peter Shalulile. Leo hii sio rahisi Peter Shalulile kuja kuchezea NBC Premier League. Leo hii tunamuona Fred Ngoma, mchezaji ambaye mwenye thamani ya milioni 700. Na ndio maana nasema jana ndugu yangu wa Anodi niliumia sana baada ya kumuona huyu mwenyekiti wangu kuto kupewa mic aongee. Huyu mwenyekiti wanamchukuliaje? Unapomzungumzia huyu mwenyekiti ndio anayetu promote, anayetulinda haki zetu si wanachama. Leo hii usipompa nafasi aongee maana yake nini? Wanachama wote sisi hatuna thamani. Na jambo kama hili mimi limeniumiza sana ndugu yangu. Wewe unafikiri yule mwenyekiti anajisikiaje? Anapewa maiki. Nimeona kuna watu wengi wamepewa maiki, lakini mwenyekiti wangu hajapewa maiki. Ili jambo liwabe mbele ya mashabiki wote. Sisi upande wa wanachama tunaumia. Unapomzungumzia mwenyekiti wetu ndio anayelinda isa yetu 51. Usipompa maiki, usipomthamini, sisi mashabiki wake ama sisi wanachama, ili jambo linatuumiza.
Sawa, Pacha, bila shaka jana umetazama namna kikosi chako kilivyocheza katika mechi yao ya kirafiki. Kuelekea tarehe 12 unaona kuna ugumu wote utakwenda kutokea hapa mbele ya Young Africans?
Nimeona mashabiki wenzangu wengi wanajipa moyo, wanasema kwamba eti tumeweka mtego. Tumemtegea nani? Yaani sisi tumefungwa tutege? Haya, mechi ya jana tumetega, mechi ya Jamusi tumecheza na wale nani wale Mogadishu. Haya nao tumetega. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, sisi timu yetu bado.
Kwamba maneno yanayosema kwamba tusubiri tarehe 12 kila kitu kitajieleza ni uongo.
Tunadanganyana, hatuwawezi hao jamaa. Hao jamaa watatupiga kama ngoma, hatuwawezi, tusisubutu. Nitumie fursa hii kuambia management yangu. Tarehe 12 kwa maslahi mapana ya timu yangu, tusiingize timu.
Unasema irudie, unasema?
Nitumie fursa hii kuambia management yangu. Tarehe 12 tusiingize timu, hatuwawezi. Hatuwawezi, tunajidanganya.
Simba hii?
Tunajidanganya. Ndugu yangu, unaweza kuona timu kama Police Kenya, timu ambayo haijacheza mashindano ya CAF Champions League.
Hivi pia nakufunga.
Timu ambayo haina mchezaji ambaye unaweza kusema ana thamani ya milioni 100 au 200. Huyu pia mchezaji ambaye amacho na Singida, wao ndio mchezaji wao wanamtegemea, alafu anaenda kutufunga. Brother, kwangu mimi ukinikia Diombi hapa, ukinikia na Rupia hapa, bado mimi nitaenda na Rupia. Jana nimefurahi kuona mashabiki wote wameungana na mimi, wanasema Doumbia ni mchezaji anayecheza kama twiga.
Kama
Doumbia ni mchezaji ambaye amesajiliwa kimiemko. Mashabiki wote jana nimeona wanalia, wanamkataa Doumbia. Hebu ambie mashabiki wote bado hawajasema.
Sawa, kuhusiana na siku ya leo vipi, unaonaje mpaka sasa hivi? Unaona mapema kabisa wananchi washajaa hivi. Pengine kwa kweli imekuvutia kwa namna gani?
Kwanza tamasha la jana mimi nilikuwa uwanjani. Of course mpaka sasa hivi saa 5 saa 6 almost. Unaweza kuona wananchi wamejaa. Kila mwananchi amevaa jezi zao zinapendeza. Umeona? So far wanalisubiria waone nini? Tamasha lao naone ma quality player. Kwangu mimi tamasha letu la jana na la leo, of course tamasha la wananchi limenawili. Unaweza kuona wachezaji wako wengi.
Unaweza kuona jinsi gani walivyovaa jezi zao wamependeza. So far nategemea ama quality player watawaheshimisha mashabiki wote wa Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Asante.